Masi, habari gani?
Nzuri.
Tumeona hii patanisho. Unasema ulikosana na wazazi wako December.
Eh, December.
Hebu tueleze ilikuwaje?
Okay, mi ilikuwa date 24. Babangu akanipigia. Akaniambia, nilikuwa nasema kama unaweza nitumia sikukuu date 25. Mi nikamwambia ni sawa, yaani tu ile kusema ni sawa, lakini mimi sina kazi. Sasa hiyo date 25 kufika, ikafika date 25, 26. Babangu akanipigia. Akaniambia, he, naona sikukuu imefika na imepita, sasa unapanga aje? Nikamwambia mzangu amesema atatuma date 1, yani ya kuvuka mwaka. Sasa hiyo mwaka ikafika, nini kuvuka mwaka ikafika, tukavuka. After hapo hapo ndio akaambia madada zangu, sasa huyu itabidi tumblock. Tulimsomesha na pesa, tukamlea na pesa, akaenda kuoleka bure, hakuna kenye huwa wananipea. Sasa akasema mimi hakuna kitu yote nampea kutoka nioleka, hakuna kitu yote mimi nampea. Mimi kazi yangu tu ni kukula na watoto wangu, na hivyo hivyo vile nimemnyima pia watoto wangu wafanye nini, pia watoto wangu wakuwa wananinyima hivyo, na wakaniblock kabisa, mpaka mama wakaniblock wote.
Ya, mpaka mamako mzazi.
Eh, akaniblock, wataki stori zangu kwa sababu mimi siwapei, ati kutoka nioleke sijai wapea, na si ati ni kwa kupenda kwangu, mimi mwenyewe sina kazi, mzangu ni hasela. Pesa anapata ni ile tu ya chakula, tusomeshe watoto, yani tujapata bado ile ya kusema tutapeleka nyumbani. Sasa ni ile tu kunirushia mamidomo, malaana, hivyo hivyo, watoto wenye unatunyima watoto wako waishi hivyo, yani tu malaana mingi mingi.
Okay.
Sasa mimi nikakaa
Endelea.
Sasa mimi nikakaa nikasema wacha tu juu mimi mama sina shida na yeye sana, juu baba ndio kichwa. Ajua baba akikuja akikuwa sawa, pia yeye ataongelesha mama akuwe sawa. Sasa mimi nikasema wacha tu niambie nipatanishe na babangu, nimwambie kusema kweli mimi sina, asionange kama niko nayo, mimi mwenyewe sina kabisa.
Hiyo inaeleweka.
Wasikuange wananirushia mamidomo za laana, wanarushia watoto wangu malaana, na mimi mwenyewe sina pesa.
We ni wangapi kwa familia?
Mi ni first born kwa wasichana.
Oh, we ni firstborn, lakini kuna firstborn ni mvulana.
E, ni wawili wako mbele.
Oh, wawili wako mbele, alafu wewe kwa wasichana wewe ndio firstborn eh?
E.
Na hao wengine wote huwa wanatuma pesa kwa baba?
E, kuna mwingine anatoa. Vijana huwa watumi, msichana mmoja tu yeye ndio huwa anatoa. Ile kujipendekeza tu. Sasa si ndio tunadharaulika. Kwanza mimi nadharaulika sana.
Kwa sababu
Mbona dadako mdogo anatupea pesa na sisi utupei, na wewe kwanza uko na bwana na wewe mwingine hana bwana.
Na huyo dadako mdogo anafanya kazi eh?
Eh, ako Dubai yeye.
Ah, ay, Dubai ana pesa huyo.
Bwana we.
Dubai ako na pesa.
Hiyo ni michuzi.
Lakini wewe una hustle na bwanako pale eh? Na
Mimi ni housewife, hata sifanyi kazi.
Na nani na bwanako amelipa mahari ama mnaishi tu kama stay?
Hajalipa.
Hajalipa mahari bado eh?
Eh.
Uende kawa labda hii ndio inasumbua mzee kwamba bwanako
Sidhani ni hiyo. Yeye anasema tu kutoka ule pesa umetupea tu ni 200, anasema hivyo.
Yeah. Uende ikawa anataka bwanako aende alipe mahari, anatumia hiyo njia labda kukusukuma uongee na bwanako aende alipe mahari.
Lakini sasa yeye ana kazi nzuri, si yeye ni hustler. Eh, ana kazi kama akiwa na kazi nzuri hata mimi nitamsukuma peleka mahari nyumbani, lakini sasa ana kazi nzuri.
Masi, mimi nafikiri babako is trying to send a message. Hata kama hakuambii moja kwa moja, anajaribu kusend a message kwamba huyo bwanako anafaa kuwa amekuja nyumbani alipe mahari. Hiyo ni maoni yangu tu, lakini ni maoni yangu tu. Kwa hivyo wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Ni sawa.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali, tunapigia mzee ili muweze kuongea na tuone kama mtaweza kupatana. Hello.
Halo.
Naongea na bwana Peter.
Halo.
Naongea na Peter. Habari ya leo ndugu yangu.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo.
Nasikiza.
Sasa usifungue redio tafadhali eh. Sasa kuna bintie, yani msichana wako Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema kuna vile anahisi ni kama huwa muongei, na ametuambia kama anaweza kuomba msamaha.
Mgani huyu?
Huyu ni anaitwa Mercy Lavender Ligehi. Unamfahamu, si ni mtoto wako?
Anaitwa Mercy.
Mercy Lavender Ligehi.
Wacha nifunge redio kwanza.
Funga radio mzee, funga radio. It's about to get down. Sasa Nakupata vizuri mzee.
Nanipata vizuri?
Sasa Lavender anasema kuna vile ulimuitisha sikukuu Disemba.
Ndio.
Na pia anasema kuwa nayo wakati huo, lakini akasema anaweza kupatia Januari.
Ndio.
Na Januari pia ikafika, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa hivyo anasema baada hapo ni kama ulimtenga, hata umemblock, hutaki kuongea na yeye, na yeye ni mtoto wako. Kwa hivyo ameleta hii kesi hapa patanisho ili aone kama anaweza kukuomba msamaha na mrejeshe mahusiano.
Ndio.
Sasa labda sijui nini ilitokea mzee.
Hiyo yote umeeleza Bwana Gidi. Ni ukweli.
Ni ukweli, aha.
Ni ukweli. Sababu unajua mtoto akichukua kitu kwa baba na ni kitu ya kazi na asema atarejesha, iko tofauti na kitu ile ambao amechukua, na kuna kitu ambao anaweza omba mzazi na ni kitu ya kazi, yaani ya biashara. Na kuna kitu ambao mzazi anaweza mpea kama mtoto yake.
Kwani ni kitu gani?
Unaelewa hapo?
Ni kitu gani huyu msichana alichukua?
Nasema tu nakupea kwa mfano, mtoto anaweza itisha pesa ya kazi.
Oh, unatoa mfano.
Aseme baba nisaidie kwa hii ya kazi nitarudisha.
Kweli?
Na kuna pesa ambao tunakuanga nao tunaitanga others, inakuwa kwa mfuko. Ambao wakiitisha tunaweza mpea kama mtoto yangu, chukua hii nunulia wajukuu chai. Sasa hapo ndio huo wanatuchanganyanga. Na hapo ndio huo wanatufanya tunarudi nyuma kibiashara, na hapo ndio wanafanya wazazi tunakasirika. Mimi nilishamsaidia pesa kidogo.
Ulisaidia msichana wako?
Akanifanya hivyo. Sasa mimi sikukataa ati kumkataa ati ni mtoto wangu, nilitaka tu kunyamaza hivyo ndio asiniombe tena ya kazi. Ilikuwa kitu kama hiyo. Alafu ya pili, kuna wakati mzee yake alichukua simu yangu ya kazi. Na nikamsaidia nayo, alikuwa nayo. Mwenyewe akasema hiyo simu ilikuwa ya 3,000, akasema atanirudishia hiyo simu. Sasa nikaona, nikamwambia awache tu. Sasa unaona kuna vitu ambao huchukua, wanachukua kitu lakini hiyo kitu wanasema watarejesha, alafu wenyewe wanaogopa, wanakaa mbali.
Nikijaribu kukuelewa mzee, unasema wewe umekuwa ukisaidia huyu msichana wako na hata na bwanake, lakini ikifika kwako hawarudishi mkono. Ni kweli unasema hivyo?
Nasema aje?
Unasema wewe umekuwa ukiwasaidia, lakini ikifika ya kwako hawarudishi mkono.
Hawarudishi mkono. Sawa sawa, ni hivyo.
Ni hivyo.
Ni hivyo tu. Alafu sasa mimi nikaona wacha ninyamaze tu, lakini mimi sijamupigia kelele ama kumwambia usikuja nyumbani ama usifanye nini. Mimi niliona tu ninyamaze, nione hatua yenye watachukua, kama watafikiria wananikoseaga.
Yaani uliwaambia watumie akili, tuseme hivyo.
Wao watumie akili.
Haya, yuko hapa kwa line, amejileta hapa patanisho, wacha uongee na yeye. Mercy.
Yes.
Umesikia vile mzee amesema? Wewe unasaidiwa, bwanako anasaidiwa, lakini amrudishi mkono kwa mzee. Hebu ongea na mzee basi uombe msamaha.
Hello dad.
Yes.
Sasa
Poa sana.
Mimi nilikuwa nimeleta hii maneno Radio Jambo. Mimi uliniblock na ukasema tusionekane nyumbani. Sasa mimi ile siku nilikuwa nimekwambia tutakutumia pesa J1, aki kusema kweli dada hatukuwa nayo. Na hata ukiona unatupea hatukurudishi, ile hatunanga. Yaani wewe kwa upande wako utaona kama tuko naye lakini hatuna.
Lakini ile tu siku yenye nitakuja kupata, mimi nitakuja tu kukupea dad na utafurahia. Mimi tu ndio msichana yako. Sasa hakuna haja unikasirikie, unaniblock. Na wewe tu ndio unajua tu wewe ndio dad. Mimi imagine mimi nakutegemeanga sana. Hata nikiwa na shida wewe ndio unanisaidia kwa mawaidha na kuwa sawa, unaniambia achana na hii, achana na hii. Kama saa hii napitia majaribu mingi, wewe uniongeleshi, mama aniongeleshi, sasa nashindwa nitakimbilia wapi, nakaa kama yatima.
Basi wewe unasukuma mama yako sana na mambo mengi. Sasa hata wewe na ananiambia unamsukuma kwa ile mambo ya group tena.
Hiyo hata mimi sikuhusika mahali. Sijahusika mahali. Yeye anasema tu mimi nimehusika lakini sijahusika. Sasa mimi dadi nilikuwa naomba tukae tu kama tulikuwa kitambo.
Mimi sina maneno na wewe. Mimi nilikuwa nakuja huko na nikawaongelesha ukiwa na mzee yako na nikawaambia mkae vizuri na nikakuzuia mambo mengi. Mimi sina maneno. Ijapokuwa tu mimi ile kitu ninataka, ile kitu yenye uliona simu yenye ilichukuliwa na mzee wako, hiyo simu mwenyewe alisema atarudisha. Lakini mtu akikiri na mdomo wake atarudisha, sitaki ikae kama ni kikwazo. Yeye arudishe hiyo simu. Yeye mwenyewe ile kitu yenye unajua ulichukua kwangu, wewe jipange unirudishie. Mimi sina shida. Kujeni na hizo vitu uniletee, lakini mimi sina ubaya na nyinyi. Na hii mwaka tangu ianze, mimi sikuanza nakiwa nimeongea vibaya kwa watoto wangu. Nilianza nikisema wacha ni mute. Hivyo tu. Lakini maombi niliomba, lakini nikamute. Kwa hivyo sasa nyinyi mkiwa na hiyo ripoti yote, wewe na bwana yako, nyinyi mbebane na hiyo vitu yenye mimi ninawaitisha, hizo zenye mliitika mtanirudishia, mkuje nazo na mkuje kwa kazi mtanipata. Mimi sina shida.
Sawa.
Okay, kwa hivyo Masi utafanya hayo mambo yote ambayo mzee amesema, eh?
Eh.
Kama inawezekana kaa chini na mzee ili muweze kuangazia hizo mambo ambayo hujaweza kujitimiza, na mara moja mrudishie mzee mambo yake. Na vile mzee anazungumza, yeye ana shida yote, yeye bado wewe ni mtoto wake, anakupenda. Ni vile alikuwa amemute tu, na amesema alikuwa ni kama anasenda message kwamba mtumie akili, mtumie akili wewe na bwanako. Eh? Mzee ana shida na wewe. Eh? Alikuwa anajaribu tu kuacha mtumie akili. Kama ni kurudisha mali yake mrudishe. Eh? Na haimaanishi kwamba Okay, wacha tulize.
Sasa atani unblock.
Mzee Peter, utamunblock msichana wako?
Mimi sina shida kwa upande kwa unblock. Unblock nita unblock tu saa hizi.
Uta unblock saa hii, eh?
Amen.
Na ongelesha watu ya grupu wasipeleke mama mbio mambo ya grupu hiyo yao wanakuanga nao na mama.
Oh, wako na group ya chama.
Wanakuwa na mama na hao watu wengine wasipeleke mama mbio.
Wanapeleka mama mbio. Masi, mnapeleka mama mbio kivipi?
Yeye ndio maana nilikuwa nasema wote tulikosana na sababu mama anasema ni mimi naeka yani naeka uchochi kwa group, na hata mimi si yuko huko. Siweki hata siongei na hao watu. Mi hata si yuko huko, lakini mama haelewi.
Okay, yani kama unachocha chocha watu kwa group.
Lakini mimi hata si yuko huko.
Yaani kuna mwenyewe alilete wakati unajua watu wakikuja kwa group kuna mtu huenda utafuta mtu uleta. Sasa mmoja mwenye Lavenda alilete anakuwa na vurugu mingi sana. Sasa ndo tunashinda yeye si ndiye alimlete. Sasa kama alilete mtu na mtu mwenyewe akuja na mavurugo mingi, lawama tunarudi kwa Lavenda, kwa nini ulituletea mtu aina hii? Ni hivyo tu Gidi.
Kwa hivyo Lavenda, Okay.
Okay.
Kwa hivyo Lavenda, kuna mama ambaye ulileta kwa hiyo group ambaye analeta vurugu pale. Kwa hivyo ni kama wanakulaumu.
Ni hivyo sasa.
Na wewe Utamuongelesha.
lakini nitamuongelesha.
Basi. Kwa hivyo utamuongelesha, eh? Haya. Nafikiri kwamba mambo iko shwari, hakuna shida yote. Mzee mama baba amesema yeye ana shida na yeye na wewe atakuwa unblock, mwanze kuzungumza kama kawaida, lakini wewe pia kaa chini na mzee wako muone vile mtarudishia mzee ama baba yale mambo yote ama hizo vitu zote ambazo anahitaji pale. Kwa hivyo Lavender, nafikiri kwamba umeridhika, si ndio?
Nimeridhika.
Haya, ambia baba maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Dad.
Yes.
Dad, mimi nilikuwa nasema.
Nakusikia.
Dad, mimi nakupenda na hakuna mtu yote na hakuna penye nitaenda nipate baba mwingine kama wewe.
Na mimi nakupenda sana. Hata tukae kazi tulikuwa kitambo, ulikuwa good advisor. Na kitu ulikuwa unaongea nilikuwa nasikiza, na tutakuja nyumbani.
Na mimi sina ubaya na wewe msichana wangu. Wewe ndio msichana wangu mkubwa, na wewe ndio nimekuweka kama nguzo ya kuweza kuongoza wengine. Ukiona ukitapatapa ukienda hivi kuyumba yumba, ndio mimi naanza kukasirika. Naanza kuona sasa huyu na ndio nguzo yangu na ndio macho yangu ya kuweza kuguide wengine. Akianza kuenda hivi sasa ni kutoka kwa reli, hao wenye wanamfuata wataenda aje? Hapo ndio mimi naona nikinyamaza unirudie, na ndio nakwambia unatoka kwa reli rudi kwa reli. Lakini ukirudi kuamua kurudi kwa reli, sina shida na wewe sababu najua wewe ni good, utaguide wenzako. So mimi sina ubaya na wewe.
Amen.
Naendelea vile. Naendelea.
Aya, asante sana, asante sana mzee Peter na asante sana Lavender. Kwa hivyo tunawataka kila la heri, eh?
Asante sana. Asante sana.
Asanteni sana na muwe na siku njema.